Mama Samia Suluhu Hassan, serikali yako ya awamu ya sita, na kuomba mama unisaidie kama ulivyomsaidia Faisal Salum Toto,
Sababu ni moja tu.
tutakuua. Kanipiga ya mgongoni, sehemu ya uti wa mgongo, na uti wa mgongo uliguswa.
Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ya Mama Samia, akiwa ni mwanamke mwenzangu, anisaidie, aniangalie kwa macho matatu sio mawili.
Walikuwa wanajihami kwa sababu jamaa aliamua kuwashambulia kwa panga.
Wameuana, mara wameuliwa wenyewe, mara sijui hifadhi imefanyaje. Kuna mambo mengi sana huko ya jeshi usu.
Dereva wa pikipiki almaarufu bodaboda, mkazi wa Vigawe-Bondeni wilayani Kibaha mkoani Pwani, aitwaye Amosi Mlolasa Luhende, anadai kupigwa risasi na askari wa wanyamapori baada ya kukutwa akiwa amebeba mkaa. Kwa mujibu wa Amosi, tukio hilo lilijiri Jumamosi ya Februari 4 mwaka huu, ambapo alikamatwa na askari huyo na alipohisi watamzidi nguvu na kuhofia kuuawa, aliamua kuachia pikipiki ikiwa na mkaa na kutaka kukimbia, ndipo askari hao wakampiga risasi. Anasema kuwa aliokolewa na wasamaria wema na kupelekwa hospitali ya Mloganzila kwa matibabu zaidi, ambapo mtu aliyemtaja kuwa ni meneja wa askari hao alifika hospitalini mara moja tu kumuona, kisha akapotea hadi leo, ambapo yupo nyumbani akiwa amelala kitandani, hana uwezo wa kufanya chochote kile, huku familia ikiteseka, kwani ndiye aliyekuwa mtafutaji wa familia.
Mimi kwa jina naitwa Amosi Mlolasa Luhende. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumamosi tarehe 4 mwezi wa pili. Hiyo siku ya tarehe 4 mwezi wa pili nilikutana na MALIASILI ambao ni wilaya ya Kibaha, kata Pangani. Kwa hiyo nilipokutana nao MALIASILI, kwanza wakaanza kuniletea gari yao. Waliponiletea gari yao, nikafanyaje? Nikajitahidi kutanua. Na wao bahati nzuri nani dereva akawa na moyo ambao wa kiubinadamu na wa kiungwana, ikabidi atanue na yeye, nikapita. Ile nilipopita wakaenda mbele kidogo na mimi nikawa naendelea na safari. Sasa jinsi ilivyokuwa, wakageuza gari. Walivyogeuza gari wakanifuatilia. Walivyonifuatilia wakafanikiwa kunipata. Walivyonipata wakaanza kuniambia, wewe tulikwambia usimame, toka kule, hutaki kusimama. Simama, simama. Wakaanza kuniambia hivyo, simama, simama. Unaona, tutakuua usipotii sheria, tutakuua, simama.
Kosa lilikuwa lipi la mpaka wewe kukimbiza na gari yao?
Kosa ni ambalo la kutokusimama, kwa sababu nilikuwa nimebeba mkaa, nikawa nimekataa kusimama, ndio wakanifuatilia, wakanipata. Waliponipata wakaniletea gari yao, huku wakiwa wanasema kwamba hivi tutakuua, simama. Na mimi nikiangalia walikuwa wengi, walikuwa mgambo watano, halafu pili vile vile ambao ni wenyewe MALIASILI walikuwa ni wawili ambao ni walikuwa na bunduki, halafu pia dereva wa 8. Unaona, sasa nikasema hapa nikisema nikabiliane nao wataniumiza au wanaweza akaniua, kwa sababu wenzangu ni wengi, mimi niko peke yangu. Cha msingi hapa ni bwage pikipiki, nifanyaje? Nikimbie. Ile ninapojiandaa tu kubwaga pikipiki, tayari nikafanyaje? Nikasikia bunduki imelia ya kwanza, pu hewani. Ilivyolia hewani, mimi nikachanganyikiwa, nikasema hapa ni kifo, cha msingi nikimbie. Ile najiandaa tu kukimbia, nashangaa walikuwa wameniweka kati, lakini sasa nikashangaa kitu ambacho kilichonishangaza, walipokuwa wameniweka kati, nikashangaa wamefanyaje? Wameniachia nafasi au wakasambaratika. Unaona, walivyoniacha pale, nadhani walipeana ishara ya kwamba tokeni hapo. Maana yule alonipiga risasi alipiga kama hatua 5-7 hivi. Unaona? Ndo akafanyaje? Ndo akanishiti risasi yule. Kanipiga ya mgongoni, sehemu ya uti wa mgongo, na uti wa mgongo uliguswa. Unaona? Kwa hiyo mimi hapa nilipo siwezi chochote, sifanyi kazi yoyote, na wamenitelekeza. Nashukuru Walionyesha ushirikiano. Meneja wao alikuja kule hospitali Mloganzila,
Hebu tueleze ni meneja wa nini na wa kutoka eneo gani labda?
huyo meneja ni meneja wa msitu wa kutoka Kongowe, unaona ndio ofisi yake ilipo. Sasa ushirikiano waliouonyesha, wakawa na meneja alikuja kwanza hospitali siku ambayo nilivyoenda kulazwa hospitali ya kwanza, siku yake ya pili akaja.
Kwamba baada ya kupigwa risasi ulikimbizwa hospitali. Hebu tueleze kwamba risasi hiyo ulipigwa katika mazingira gani kwanza, ilikuwaje mpaka ukapigwa risasi na mpaka ukafikishwa hospitali? Nani alikupeleka hospitali na ilikuwaje kuhusu pikipiki yako na mkaa wako?
Nilipata msaada ambao ni mtu binafsi, msamaria mwema, akanipeleka hospitali. Alivyonipeleka hospitali nikaenda kupokelewa, nimepokelewa hospitali, basi matibabu yakaanza. Alafu pia vile vile pikipiki yangu walichukua ndugu zangu, maana walivyonipiga pale risasi au bunduki walinikimbia, maliasili wakanitelekeza wakaniacha. Watu tu kama watu au wasamaria mwema ndio walioniokoa. Vinginevyo na hapo nadhani kama ingekuwa sio msaada wa watu, nadhani ningepoteza hata maisha, kwa sababu walinitelekeza. Unaona, yani damu iliyonitoka ni damu nyingi sana. Nilitoka damu nyingi sana sana, ambayo kiasi kwamba hivi mpaka leo roho inaniuma nikikumbuka damu yangu niliyoimwaga iliyomwagika pale.
Vipi, najua hospitali lazima upate PF3 ndio uanze kutibiwa, hati ya matibabu ya polisi. Sasa vipi kuhusu upande wako wewe, ulipata PF3 ama ilikuwaje mpaka ukapokelewa huko hospitali?
PF3 nilienda kwanza polisi nikachukua PF3 ndo nikaelekea huko hospitali.
Ni kituo gani? Ni kituo gani cha polisi ulikwenda?
Ni kwa ajili ya kuchukua PF3 ni halafu pia vile vile nikatoa maelezo ya kwamba nimepigwa risasi au nimepigwa bunduki na maliasili wamenitelekeza maeneo ya Pangani, wamenikimbia raia ndo wakaja wakaniokoa.
Unasema kwamba meneja wao alikufuata hospitali hapo Tumbi ulipolazwa. Nini kiliendelea kati yako wewe na meneja wao baada ya kutokea mbele yako ukiwa umelazwa?
Meneja alikuja kesho yake ya tarehe 5, maana tukio lilitokea tarehe 4 ya mwezi wa pili. Alipokuja tarehe 5 hiyo nikamhoji kwa kwamba unaitwa nani? Alikuja nadhani na dereva wake yule. Nikamuuliza swali kwamba unaitwa nani na unatoka wapi, maana sikujui, sikutambui wala sikuelewi. Akajitambulisha, alivyojitambulisha akaniambia mimi naitwa sijui nani jina lake, anaitwa sijui, nimesahau jina lake yule meneja. Ila mwishoni la ukoo wake mambo. Unaona? Basi akawa ameniambia kwamba bwana, mimi ni meneja wa wale ni meneja wa nani wa Kongowe, wale vijana waliokupiga risasi jana ndio vijana wangu. Nikamwambia sawa, kama ndo vijana wako, nashukuru umejitokeza, ila cha msingi uonyeshe au tuonyeshe ushirikiano, maana hapa kila siku lazima hela ifanyaje itoke. Na kweli nashukuru Mungu, meneja yule alionyesha ushirikiano. Alipoonyesha ushirikiano, alikuwa anakuja, akija ananiachia 20,000, 10,000 kila siku, kila baada ya siku kadhaa akija ananiachia hela ya matumizi ya kununua vyakula hivi, unaona. Halafu pia vile vile alipotoka pale, dokta wangu aliyekuwa ananiuguza alimwambiaje, inatakiwa huyu mtu anunuliwe kiti ambacho cha kuweza kujisaidia papo kwa hapo, kwa sababu hapo alipo hawezi akasimama na wala hawezi akatembea. Kwa hiyo fanyeni mpango huo, mnunulie hicho kiti, unaona. Mkishamnunulia itakuwa msaada kwake yeye. Sawa sawa, kweli nashukuru Mungu, meneja alifanyaje? Alinunua hicho kiti, na ndo ambacho hicho hapo ndugu mwandishi unapokiona hicho hapo, unaona. Basi matibabu yakaendelea. Kwanza nikaanza kuwekewa nini dawa ya kuvuta vile vichenga vile, maana walinipiga na ile risasi za kuulia wanyama au ndege.
Sasa pia tunasikia kwamba ulipigwa risasi 40. Hebu tuelezee vizuri, ilikuwaje? Ni kweli risasi 40 ama?
Hapana, sio risasi 40.
Bali mimi nilipigwa na bunduki ambayo ni ya kuulia wanyama, ambayo gololi moja inakuwaga na vichenga si chini ya 40 wao wanavyosema 40 au sijui 50, unaona. Kwa hiyo nilipigwa na nani kinani kimoja tu. Kwa hiyo kile kimoja kile kilikuwa vinakuwaga na chenga 40 si 30, ndio vikasambaratikia mwilini mwangu. Lakini lile ganda lake lilitolewa, lilivyotolewa ndio likaacha tu shimo la nini la vile vitu vile ambavyo vilivyoingia vile vigololi vile mwilini mwangu. Kwa hiyo kule hospitali walichokifanya wakaniambia hatuwezi kukufanyia operation kwa haraka haraka kwa sababu vile vitu vipo mbali sana, unaona, vingine vipo kwenye mishipa, vingine vipo kwenye nini, kwenye mifupa. Kwa hiyo inatakiwa tukuwekee dawa ya kuvivuta ili visogee wapi? Karibu, ili tukufanyie operation. Nikamwambia sawa, kweli wakaniwekea dawa hiyo ya kuvuta ya kusogeza vile vigololi, unaona, ndani ya wiki mbili ndio wakaja wakanifanyia operation. Walivyonifanyia operation, halafu wamenifanyia operation sawa, lakini havijaisha mpaka leo, vipo mgongoni vingine, unaona. Sasa hivyo vinanisumbua, muda mwingine kuna maumivu nayapata. Jamani, kulala yani mimi sasa hivi imekuwa shida, kulala silali, maisha yangu ndo kama hivyo ya kuwa kila kukicha wewe mimi kitandani, usiku kucha nipo kitandani. Mimi hapa nilipo nina familia, nina mke mmoja, watoto watatu, halafu pia vile vile watoto wangu, maisha yangu yameshakuwa magumu, watoto wangu shule hawaendi muda mwingine kwa sababu mama yao hana kazi yoyote, hana kibarua chochote cha kuweza kuingiza 2000 5000 ili watoto waende shule, hamna. Kwa hiyo siku wakienda watoto shule wanamshukuru Mungu, siku ambao hawaendi shule wamshukuru Mungu. Kwa hiyo maisha yangu yamekuwa magumu. Naomba ombi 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 kama serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, naomba hili tatizo au hili jambo liwafikie viongozi wakubwa ili wajue namna ya kunisaidia. Mama Samia Suluhu Hassan, serikali yako ya awamu ya sita, na kuomba mama unisaidie kama ulivyomsaidia Faisal Salum Toto. Nahitaji msaada. Naomba mama likufikie huko uliko. Yangu ni hayo.
Kwa majina naitwa Judith Bryson Sigani. Mimi hapa mke wa Amosi Mlolasa Luhende. Kwa kweli siku hiyo niliosikia taarifa sana, jambo hili lililomtokea mume wangu liliniuma sana. Kwa sababu sasa hivi mume wangu ndo alikuwa tegemezi, anajishughulisha, tunapata chochote kile, watoto wanaenda shule. Kwa hiyo kwa sasa hivi maisha yangu mimi sielewi, yamekuwa magumu, ndugu waandishi. Kama hivyo mnamuona mume wangu yupo kitandani. Mume wangu alikuwa mshughulikaji, alikuwa mpambanaji, lakini leo hii yupo kitandani hapo, sijajua hatima yake itakuwa ni nini. Ndio kama hivyo watoto sasa hivi hawaendi shule, mimi nikiwa mama nyumbani, sina kazi yoyote. Kwa hiyo nilikuwa naomba serikali ya Mama Samia, akiwa ni mwanamke mwenzangu, anisaidie, aniangalie kwa macho matatu, sio mawili au sio moja. Kwa hiyo yangu mimi ndo hayo.
Kwa jina naitwa Idi Pastor Ngerera. Huyu ndugu yangu Amosi Mlolasa Luhende mwezi wa pili alipata tatizo la kupigwa risasi na maliasili. Tarehe 4 mwezi wa pili alipigwa risasi. Mimi nilipata taarifa baada ya siku ya pili, nilikuwa safari Tabora. Nikaenda kumtembelea Mloganzila, nikamkuta kwa kweli hali yake haitamaniki. Yaani kwa kweli ilikuwa haitamaniki kabisa mpaka muda huu bado tumeamua kuwaita ndugu waandishi wa habari kutokana na ushirikiano wa wale jamaa waliomfanyia tukio haupo. Wamerudishwa hapa mwezi wa 4 mwaka huu, hakuna aliyefika hata mmoja kumtembelea. Na ndio maana tukaona kwamba je, serikali ya mama itusaidie kulingana na matatizo aliyopata ndugu yangu. Yaani atamaniki hapa, ana familia, mke wake hana kazi yoyote, ana watoto wanasoma. Kwa sasa watoto hawasomi kwa ajili ya tatizo, hakuna huduma yoyote ya kuweza kuwasaidia. Baba yuko kitandani kama mlivyomuona mwandishi wa habari, mama naye ni mama wa nyumbani. Kwa ujumla ndio maana tumeamua serikali ya Mama Samia itusaidie. Je, hawa watu na lengo gani?
Baada ya kumsikia Amosi, mkewe na ndugu zake, Global TV ilifunga safari hadi ofisi ya meneja wa uhifadhi wa misitu aliyejitambulisha kwa jina la Ibrahim Hussein Mwanga na kumuuliza juu ya tuhuma za Amos, ambapo alikuwa na haya ya kusema.
Wakati wako njiani wanarudi wakutana na huyo kijana alikuwa amebeba mkaa, na baadaye alipomsimamisha nafikiri palitokea fujo. Hizo fujo ndo zikapelekea mtu akapigwa risasi, kwa sababu naye alikuwa anapanga, alikuwa anawashambulia askari wa misitu. Lakini kesi hii huyu mtu walikamatwa askari na walikuwa ndani ya, walikuwa polisi zaidi ya kipindi kama cha mwezi, askari wako ndani, na yeye alikuwa amekuwa admitted hospitali ya Mloganzila. Na kiubinadamu, kwa sababu ni binadamu, ilibidi tumsaidie kulipa gharama za hospitali. Lakini ni kwamba kesi hii iko polisi na faili iko kwa mwanasheria mkuu, tukisubiri maamuzi ya mwanasheria mkuu.
Labda una wito gani kwa mambo mengine kama hayo, maana wafanyakazi kama wapo bado wengi wanaendelea.
Kimsingi ni kwamba sheria hairuhusu watu kubeba mazao ya misitu kwa vyombo vya pikipiki. Na hawa watu wanaobeba mkaa kwa pikipiki wamekuwa kidogo, nafikiri hawaielewi serikali. Wamekuwa wabishi, wamekuwa ukimsimamisha mara nyingine wanakusanyika, wanawashambulia askari wa misitu. Askari hao wamepewa jukumu la kulinda hii misitu pamoja ikiwa na mali asili kwa ujumla. Zipo taratibu ambazo zinatakiwa kila mtu azifuate wakati wa kusafirisha mazao ya misitu. Lakini pia natoa hamasa kwa wananchi pale wanapokutana na askari wa misitu, wakiwasimamisha wafuate tu sheria, wasianze kufanya masuala ya fujo na baadaye zinatokea vurugu ambazo hazipendezi kwa kila mtu. Ni kweli sisi wenyewe hatupendi watu kupigwa risasi, lakini ninavyosikia walikuwa wanajihami kwa sababu jamaa aliamua kuwashambulia kwa panga.
Hata hivyo, hivi karibuni wakati akimwapisha kamishna mpya wa maliasili Benedict Wakulyamba, Rais Samia Suluhu Hassan alimweleza ni kwa nini alimteua, akimtaka kwenda kusimamia vizuri USU ambalo ni jeshi la maliasili ambalo limekuwa na matatizo ya mara kwa mara.
Kamishna Wakulyamba, umekwenda utalii na maliasili. Sababu ni moja tu, kuna jeshi usu. Na kila siku tunasikia kesi za jeshi usu. Mara wameingiza nani, mara wameuana, mara wameuliwa wenyewe, mara sijui hifadhi imefanyaje. Kuna mambo mengi sana huko ya jeshi usu. Sasa wewe ni mwanajeshi mwenzao, nenda kasimamie nidhamu ya jeshi usu. Hiyo ndio kazi yako specifically, kusimamia hifadhi zetu na majeshi yetu, lile jeshi letu linavyokwenda kuzisimamia hifadhi zetu. Kwa hiyo, hiyo ndio kazi yako mahsusi, plus atakazokupangia waziri wako au katibu mkuu wako.
Mkuu wa chuo cha The Amazon chenye usajili wa NACTVET anawatangazia umma na vijana wote waliohitimu kidato cha nne kujiunga na kozi fupi na ndefu zenye fursa za ajira. Kozi zitolewazo ni Hotel Services and Operation Management, Hotel Housekeeping, Hotel Food and Beverage Service and Sales, Hotel Front Office Reception, Hotel Food Production and Cookery, kozi ya utengenezaji wa keki, uokaji na upambaji, kozi ya urembo wa nywele, uso na kucha, makeup and hair dressing, tourism management and tour guide, mafunzo ya udereva, secretarial course, kozi ya uhazili level 1, 2 na 3, computer application courses, internet and typing speed, graphic design, Adobe packages, accounting package, kozi ya Kiingereza. Tembelea matawi yaliyoko Tegeta Kibaoni, Azania, Mbagala Rangi Tatu, Mbezi Luis, Ukonga Banana, Makumbusho Stendi, The Amazon Driving School Kibaha, The Amazon Driving School Kigamboni Ferry. The Amazon College ni kisima cha mafanikio.